What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Maborobongangingo, by the way, hii ni salamu kutoka pale South Africa sana. Hii ni trending za kibabe kupitia Manara TV. By the way, mimi naitwa Jan Jizi, man of the match. Watoto wadogo wananiita baba, lakini siku hizi wamenipa jina lingine, wananiita taya mtaa.
Waita baba. Mm.
Tunaangaza kila chocho, kila kona, kila mtaa bana. Sijui nisemaje, nipo na watoto wadogo na leo mkikataa na waletea kitu inakuwaje?
Mm.
Hope Tiger TZ,
Fresh mzima.
Yep.
wanyama ni mwingi.
Hope Tiger TZ kutoka Manara TV kama ambavyo umenitambulisha mwanzoni kabisa. Yes, trending za kibabe ndio kipindi namba 1 Tanzania cha entertainment. Wa Tanzania ndio
Yo, yo.
Yes.
wamethibitisha hilo. Yaani sio kwamba sisi tulikaa alafu tukasema kwamba sisi ndio namba 1, bali Watanzania wenyewe ndio walisema. Kuna
Oh.
Swala limepitishwa.
research, kuna research tulifanya mikoa tofauti kama mitano hivi, wakasema kwamba kipindi hiki ndio namba 1 Tanzania. I hope natazama live kabisa kipindi hiki kupitia Manara TV. Kama bado huja subscribe, basi tambua kwamba unapitwa na mambo mengi sana kutoka hapa.
Yo.
Yes.
I'm Miss D, Queen of Jungle. Tunakutana hapa every Monday to Friday. Hii ni trending za kibabe kupitia Manara TV.
Alright. Yo, bana, kabla ya kwenda break fupi, tuna wadhamini ambao wanatupa shout kubwa sana. Kitu ambacho nataka
Yes.
Yep.
nikwambie, yupo jamaa ambaye anaitwa Sharo Outfit ambaye anafanya tunapoa
Yes.
Yep.
kinyamwezi kama ambavyo unaona.
Umepoa leo eh.
Naona Tiger TZ umepiga koti fulani la boda boda.
Yeah. Watu wanauliza kwamba mkiwa mnavaa ambao mnataja na bei. Sasa leo tunaanza ku unlock kimoja kimoja.
Mm. Okay, yes, yes.
Ili hapa ni 70,000.
Oh.
Ya ile koti kwa ukifika pale Sharo Outfit ambapo ni Magomeni kanisani, lakini pia Sinza Mori.
Mm. Yes.
Yo.
Ni 70,000 tu ile koti.
Mhm.
Yep. Wewe shilingi ngapi? Au hujauliza bei?
Mimi mbona mnanipita?
Yeah.
Elfu ngapi? 5,000 mdogo. Yes, maana stories zitakuwa mingi sana leo studio, vibe ni kubwa sana, lakini kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba trending za kibabe ndio kwanza tumeanza katika namna ya
Yep.
Yes.
ukubwa sana. So naenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheck zile ambazo zime make headlines kwenye upande wa Tanzania 255, au sio?
Yeah.
Get in touch.
Yes, we're back again, Hope Tiger TZ, Miss D pamoja na Janjizi ndani ya
Yes.
Alright.
Trending za Kibabe, the number one show in TZ.
Show in Tanzania.
Oh, oh.
Soon tunaenda Africa, na soon zaidi tutakuwa wapi? Duniani.
International,
Duniani kote.
Yes, tuna story kubwa mbili kutoka Tanzania.
we new one that take over.
Mm.
Aha, Janjiz.
Yo, wo, wo, wo.
Story namba 2.
Ameloa, ameloa. Eh, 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 eh.
Nani yaani mimi nimeloa au dogo? Kuna kitu nakitafuta kutoka kwangu. Ujue dogo dogo Mario kuna siku alishawahi kusema Abichamzi akirudia kile ambacho alikifanya atamfanya kitu.
Mm.
Sasa wewe unaniambia mimi nimeloa kitu ambacho Harmonize.
Ah, mimi namzungumzia Harmonize. Ameloa eh.
Story namba 2 jamani, story
Ah, kwa hiyo ni Harmonize.
Eh.
namba 2.
Yeah, okay.
Mm.
Nyie mtaenda kumalizana, mnajuana.
Bana, story namba 2 kutoka Tanzania ni story ambayo inamhusu msanii Harmonize.
Mhm.
Bana, Harmonize siku kadhaa ambazo zimepita alitoa mkeka fulani ambao unathibitisha kwamba yeye kuna namna fulani hivi Ziki, platform ambayo inatumika kwenye kubrand vitu vyao kwenye sanaa zao.
Yes. Mhm.
Sasa kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba tunakumbuka Ibra alishawahi kufunguka na kusema kwamba kuna vitu ambapo havipo sawa, kuna masuala ya mapato yake, vitu haviingii huko, kuna makato na nini.
Mm. Mm.
La saa Harmonize naye alikuja kujazia na kusema kwamba Ziki hawamlipi pesa
Yep.
Mhm.
zake ambazo anafanya nao kazi. Sasa leo mkurugenzi not mkurugenzi bwana, unajua hapa tunaweza tukutumia, ni mtendaji wa Afrika
Ni nani?
Eh, Kamil, Kamil.
Mashariki anaitwa Kamil Ovara, yeah? Ovara, yeah. Of course amefunguka na kusema kwamba Harmonize amesema uongo. Pesa zake ambazo yeye alikuwa anadai na anaendelea kudai, mfumo ni upo mzuri na analipwa. Hicho ambacho amekisema kwamba halipwi basi ni uongo na amepotosha umma kiujumla. Tuseme alikuwa ameongea akiwa amelewa au ni mazingira ya namna gani?
Kwa hiyo kesi nyingine. Hiyo ni kesi. Mm. Lakini pia nimeona mkurugenzi umesema ni nani?
Yule ni mtendaji wa Afrika Mashariki.
Ni mtendaji. Amesema Harmonize ndo aliwafuata wale publish kazi zake.
Of course, of course.
Mm.
Kwanza kuna vitu viwili hapo. Unajua kuna vitu sensitive ambapo ukiwa unaongea mbele ya media inabidi uwe na uhakika. Unapozungumzia watu kama Ziki, ni platform ambayo imebeba maisha ya watu wengi sana. Wasanii wengi sana wanategemea kupata kipato kutoka kwenye digital platform, na wale ndio watu ambao wanasimamia hayo
Yeah, of course, of course.
Yes.
malipo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna namna kama msanii unatafuta attention au unatafuta nini kwenye same sensitive kama hizo, inabidi kidogo uwe na adabu. Kwa
Au kiki.
Kwa hiyo haiwezi kiki.
hiyo kama Harmonize alikuwa anatafuta kiki kupitia hilo swala, kidogo inabidi ajishikilie.
Hadi Ziki ndugu yangu Harmonize saruti.
Eh?
Kwa hiyo kuna mambo mengine ya kutafuta kiki. Kwa mfano kuna mtu kama Kajala. Ya, yani unaweza kumchezea vyovyote vile, yani kwa sababu sona share story fulani hivi, waishakuwa wapenzi, wanajuana kiundani.
Yo.
Anaweza kalewa akazungumza mambo yake, Kajala akazungumza mambo yote anayopenda, lakini sio kwenye vitu serious kama hivyo. Yani Ziki wamebeba maisha. Ya, yani ni sawa na wewe leo eti unalewa unaanza kumsema labda rais, sijui nani.
Sasa kwa nini usitolee mifano yote mpaka utolee mfano wa kulewa?
Unajitafutia nini?
Kwani
Si yeye akilewa si ndio anasemaga ukweli?
mimi sielewi hivyo. Kama kuna kitu cha tofauti.
Kwa hiyo sasa hapo kinachofanyika ni kwamba kuna mawili. Inabidi Harmonize aombe msamaha kwa sababu amewachafua sana Ziki.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo kwa sasa sijajua kwamba Ziki wana mpango gani.
Na watu waliamini huko ambacho amekisema.
Kama wamekaa kimya basi mimi nitaelewa kuna namna wanajitetea tu. Lakini kama wataamua kupambana na Harmonize kwamba ulituchafua, inabidi sasa labda utengue kauli au tutakushtaki, au tunauthibitisha kwamba sisi tunakulipa, namna hiyo.
Lakini kitu ambacho ni kingine ni kwamba Harmonize pia siku hizi kuna reaction ambayo ameitoa. Wanasema kuna invoice ambazo wanamtumia Harmonize kwa ajili ya kuendelea kufanya kazi, lakini anaziignore siku hizi kutokana na, and to let's say ni kutokana na hicho ambacho wameshawahi kukisema kwamba malipo hayapiti katika mikono yake na hayafiki katika namna hiyo ambayo wao walikuwa wamekubaliana, kwa sababu amesainiwa pale, amekula mkataba na inabidi pesa yake apewe. So wao pia wamesema invoice hazifiki, yaani jamaa zinafika lakini ha reply. Kwa
Lakini haya sio malalamiko mara ya kwanza.
Yes.
Harmonize amewahi kulalamikia pia WCB, akasema kwamba kuna baadhi ya ngoma zake alizifanya akiwa WCB na alitoka pale alilipia kila kitu, hivyo baada ya kutoka pale ilibidi ngoma zote awe anapata hela yeye, ila akasema kwamba kuna namna WCB bado wanafaidika na zile ngoma.
Yes, Wasafi. Na
Kwa hiyo Harmonize ni mtu wa kulialia kila siku. Sasa
alimtaja hadi mheshimiwa amsaidie.
yeah, kwa mimi ambacho nawashauri waende mahakamani. Yaani Ziki wale pale pap, Harmonize huyu hapa, wakusanye ushahidi wa huku na wa huku, tuone nani ambaye anastahili kupata haki.
Walimalize.
Lakini pia sio kitu kizuri kwa sababu Harmonize waliwafuata, sisi tulikuwa tujui. Kwa hiyo hata kama walikuwa wamlipi, ilitakiwa waende private wakaongea wakamaliza, kwa sababu ni msanii, ni vitu ambavyo wanasaidiana, huyu anamtegemea huyu msanii, yes.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu kizuri sana.
Yeah.
Okay, lakini pia tukibaki hapo hapo kwenye Ziki, kuna kauli ambayo ilikuwa inatembea katika mitandao huko ni kwamba Diamond Platnumz ana share pale, lakini mkurugenzi pia yaani watu unajua wanaenda mbali zaidi.
Lakini yes. Ameyachimba.
So kitu ambacho kimetokea ni kwamba ameweka pia clear hilo jambo ni kwamba msanii Diamond hana share yoyote kama ambavyo watu wengi walikuwa wanafikiri.
Amekanusha. Yoyote. Irudie yoyote.
Unajua kuna namna inawezekana kwa namna.
Irudie hiyo.
Yoyote.
Unajua Diamond amewahi kutangaza nia na amewahi kuanzisha ile Wasafi.com.
Yo, of course.
Ni platform ya muziki, kama unavyoona, sio labda tuseme Boomplay, sio unavyoona Audiomack, lakini haikuendelea, haikufika mbali.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ameshaonesha nia. Kwa hiyo yeye kuwa na share kwenye baadhi ya platform kama hizo inawezekana.
Yes, inawezekana.
Lakini sasa yani sioni kama eti ndio kwamba yeye akiwa na share basi anaweza akakubania wewe. Aongoze yeye mwenyewe.
Haiwezekani. Yes.
Yaani usikute ana share lakini mwenye share nyingi ndio mwenye power, kwa hiyo hawezi kubana chochote.
Yeah.
Na siku zote kama riziki yako Mungu kakupangia, hakuna mtu ambaye anaweza kabana mzee baba. Wewe janjiza umekubania watu wengi sana tangu enzi hizo unachekesha. Wewe ulianza kuchekesha.
Amejitafuta muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umeamua kuingia mpaka mifuko ya ndani kabisa. Bana, hiyo ilikuwa ni story namba 2 kutoka Tanzania.
Yes.
By the way, tuna story namba 1 kutoka Tanzania.
Namba moja.
Yep.
Bana, Zuchu amekuja na ngoma mpya inaitwa Chapati.
Chapati, hey, chapa, hey, hey, hey.
Ile ni
Mambo ya chapati.
What?
of course ile ni ya mapiano.
Kitumbua coming soon. Sasa hivi tumehamia kwenye vyakula.
Ni vyakula. Hivi nini? Sasa kitu ambacho kimemake headlines sio tu ngoma kutoka, lakini baada ya ngoma kutoka Biba Bwi, Baba Levo, Chawa, Promax alikuja
Yep. Sasa hivi anamuita Diamond babake mzazi.
na comment bwana ambayo alishare kupitia Instagram page yake na kuandika kwamba Zuchu ana roho mbaya sana kwa sababu kila anapotoa wimbo ambao yeye anahisi unaenda sana, Zuchu anakuja anatoa mwingine.
Yes.
Alitoa ngoma ile ambayo inaitwa babu ile nani tunawashusha. Ndio
Shusha, inaitwa shusha.
Shusha, yes.
inaitwa Shusha, yeah, yes, I mean, alafu baadaye Zuchu akaja kutoa hiyo Sugar.
Yeah.
Sukari.
Yeah, sukari.
Sukari nampatia.
Lakini hivi karibuni Tumeona ametoa ngoma inaitwa Man by the way, mkubwa mle, mtumbari kabisa Diamond yupo, lakini Zuchu amekuja ametoa chapati leo na tumeona siku mbili kadhaa ambazo
Yep.
Chapati.
zimepita Baba Levo tayari ipo namba 1 pale.
Yeah.
Amini usiamini, kama sio siku moja basi ni masaa au siku mbili,
Atampindua, si ndio?
Anatolewa.
lazima Zuchu atarudi pale.
Yeah.
Kwa hiyo Baba Levo hii kitu ameona si sawa.
Na ndio kitu ambacho nalalamika.
Sioni kama yuko serious katika hilo, bado anaendelea katika utani. Kwa namna yoyote Baba Levo ameshatangaza kwamba Diamond ni baba yake mzazi. Lakini Zuchu ni pisi yake Mondi.
Shem shem, Shem shem, mashem.
Sio shame. Kama Zuchu ni pisi yake Mondi, basi Baba Levo Zuchu ni mama yake.
Baba Levo, mamake, okay.
Me.
Ya, kwa tunaona hawezi kumletea dharau ya aina yoyote, lakini pia mtu ambaye anajiassociate na bosi wako au rafiki wa bosi wako huwezi kumletea dharau. Kwa sababu tukiongelea kwa fact, tuseme Diamond leo hii achague kumpunguza kati ya Baba Levo na Zuchu, unahisi atampunguza nani?
Baba Levo mtaa unamuuza.
Kwa yani hauwezi kuwachukia watu ambao wako karibu na Mondi, lazima uwashikilie.
Kula mtaa. Yes.
Kwa mimi naona hapo wanaendeleza tu namna zao ya kiki na nini na vitu kama hivyo.
Yes, na yes, Baba Levo pia ni mtu wa matani sana.
Miss D, kwa hali ya kawaida, kuna sehemu yoyote ambayo ina utawala, by the way, kuna kuwa na utaratibu ambao umewekwa katika utoaji wa ngoma, au sio bwana?
Okay.
Baba Levo hayupo WCB, lakini Zuchu amekuwa under WCB.
Yeah.
So WCB inapokuwa inatoa ngoma, ina maana tayari kuna ratiba ambazo zimekuwa. Labda tuseme kwa sababu Baba Levo hayupo kwenye lebo humu ndani, ndio sababu ambayo inamfanya yeye yani ngoma kama zinabambikiana hivi na ngoma kutoka kwa wasanii ambao wamemilikiwa na hii lebo.
No, Wasafi sio mara moja.
Kabla hujajibu hapo, nataka pia nijue, kwani Baba Levo wakati anataka kuachia ngoma, Diamond ana mchango wa kumpangia tarehe kwamba uachie ngoma siku fulani kikawaida?
I don't know.
Alizungumza
Inawezekana kweli?
Kendrick nadhani kama sio Kendrick basi ni mtangazaji kutoka media nyingine, alifanya naye interview Wasafi Festival hii ya mwisho hii. Wapi? Mkoa gani?
Ilikuwa Songea.
Songea, Songea.
No, huo sio mkoa huo.
Songea, yeah. Alisema kwa nini audio?
Hiyo ni wilaya, mkoa ni
Okay.
Kwa nini audio ilitangulia kutoka sana mapema na wakatizi kwamba video itatoka soon, lakini ikachelewa sana.
Ruvuma.
Baba Levo alijibu kwamba sio yeye, yani anayepanga ni Mondi. Kuna project nyingi sana.
Okay. Kwa hiyo yani
Mtu kama Jinako ana ngoma na Mondi mbili kabisa, lakini mpaka sasa hazijatoka. Kwa hiyo Mondi ndo anapanga kwamba mimi sasa hivi kwenye rotation ya Bongo Flava kuna ngoma zangu ziko kama mbili, inabidi nizipe space.
Okay, okay.
Baada ya hapo kama kuna collab nimwambie mtu achia hii. Yaani wewe haijalishi umemshirikisha, umetoa hela ya video sio ya nini, lakini yeye ndo atakupangia.
Haijalishi yani yes, okay. Yeye ndo apanga tarehe.
Je, kama ni ya Baba Levo mwenyewe?
Inategemea, haijalishi. Yaani inategemea na ukubwa wako.
Sasa si hiyo ama ni nani? Si ya Baba Levo?
Yani hamna ambaye ameshirikishwa, ipo Baba Levo tu mle ndani. Ngoma inaitwa
Naachia hiyo naachia tu.
No, anaachia kwa sababu Baba Levo so nani?
Hahusiki na Wasafi.
Haumuhisi
Labda nani?
Kitu ambacho
kama kuna mkono hapo kati?
Hawezi kuwepo mkono.
anazungumzia Optiger ni kwamba ukimshirikisha Diamond, yeye ndio huwa anapangia tarehe, labda tarehe fulani na project zangu sasa hivi, kwa hiyo tarehe 30 tuachie ngoma yako mimi na. Kwa hiyo kama Baba Levo ngoma yake peke yake nani?
Ila hiyo ni kibongo bongo.
Yes.
No, sehemu yoyote, yani hata sasa
Inawezekana sehemu yote.
Tuseme Wizkid amemshirikisha Mondi.
hivi Wizkid afanye collab na Mondi. Yaani katika uachiaji wake Mondi hawezi kukurupuka, lazima Wizkid naye authorize kwamba ya sasa hivi vipi vipi.
Yes. Yes.
Kwa
Haiwezekani leo hii mimi nimeachia ngoma Wizkid. Yaani nikomee ku promote afu eti na wewe wacheka collab kako ulionishirikisha. Akati akaweza kufika popote pale.
Okay.
Yes.
Kwa
Nataka nijibu swali la Janjizi. Alizungumzia Baba Levo kutokuwa Wasafi ndo inafanya Wasafi kuachia ngoma, yeye akiachia nao anaachia.
Yeah.
Sio kweli, kwa sababu
Zinabambakiana wanasema.
tushaonaga Mbosso anaachia, then next week anaachia Zuchu. Kwa hiyo ni kama ni sehemu ya ratiba zao zipo hivyo. Kwa haiwezekani yani mtu fulani eti kwa kuwa Baba Levo ameachia ngoma Zuchu asije kuachia, au Mbosso ameachia Zuchu asiachie kwa sababu ya baba trending no. Kwa hiyo wao wenyewe wamejipangia mkakati huo. Hata kama mtu yupo Wasafi bado ngoma zitaachiwa. Zuchu anaweza kaachia leo na kesho akaachia Mbosso. Yes. Yeah.
Okay, lakini mbona kama hiyo imekaa kibaba Levo, yani
Ilishawahi no, ishawahi kutokea Mbosso ameachia ngoma leo, next time akaachia Lava Lava. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yes.
Hao wapo ndani ya lebo. Mimi naongelea yani pap Zuchu kaachia au sio? Lakini kuna gap ambayo Mbosso akitaka kuachia linakuwepo pale. Yaani huwezi kukuta eti Zuchu kaachia leo, kesho Mbosso naye
Mbocho. Shukrani sana.
Oh yes, of course. Yeah, bwana, hivi jana nilikuwa wapi bwana?
Na tuseme kwamba kwenye uachiaji lazima kweli ndani ya lebo moja haiwezekani. Kwenye lebo sasa hivi wamebaki wangapi sijui? Lava Lava, Mbosso.
Watatu.
Yupo na Queen Darling naye yupo.
Kwendali,
Queen Darling
Queen Darling bado
no, hatuwezi kumhesabia,
yule ni
yupo under
hatumhesabii.
yule amekaa tu, lakini si yani,
control.
Iko ambacho mnakizungumza. Ni kilisha no,
Kwani hebu ngoja.
lakini unajua
Diamond.
kilishawahi kutokea kuna ngoma ziliachiwa Wasafi na wasanii tofauti tofauti hapo ndani ya lebo.
huyo sikia.
Yaani haipiti wiki moja tayari ngoma zaidi ya tatu zimeachiwa. Kwa hiyo mimi sioni eti Baba Levo ndo anabaniwa si.
Wewe mbali na kuwa mtangazaji, wewe ni mdogo wake Romy Jones, si ndio?
Kuna kitu gani yani unahisi kinasababisha Queen Darleen yani kama
Ndugu yangu.
Za ndani hizo.
anatengwa hivi? Ne. Yani tueleze mambo ya kifamilia.
No, sio kama anatengwa. Mimi siwezi kumzungumzia.
Kwa wewe ni familia na Mondi.
Subiri, yes.
Tueleze.
Siwezi kusema
Huenda kuna siri unaijua ndani yake.
Yeah.
anatengwa. Maybe yeye amepeleka sababu zake, ametoa labda naombeni muda. Yes. Kwa hiyo hauwezi kusema ametengwa, labda amemfuata Diamond, tunajuaje?
Ana muda mrefu sana hujatoa ngoma yote.
Labda kamfuata Diamond, bwana kaka, mimi bwana safari hii sipo vizuri. Fanyeni kazi, nikirudi nitafanya zaidi ambavyo nyinyi mmefanya. Kwa hiyo yani huwezi kusema ametengwa. Angekuwa ametengwa sidhani kama tungemuona kwenye event tofauti tofauti, Wasafi.
Event gani ambayo ameperform kwani Queen Darleen?
Mara ya mwisho mimi Queen Darleen
Sio kuperform, nimesema event.
Yaani kumuona tu ile.
Naweza kuhudhuria na Wasafi.
Sasa kumuona si hata Mama Dangote
Mimi mara ya mwisho nimemuona Queen.
Nazungumzia kutengwa.
Wewe ushamuona Wasafi Festival,
anahudhuria.
Sasa
umeenda mikoa mitatu, umemuona Queen Darleen?
Hayupo.
no, hamjanielewa kitu ambacho
Queen Darleen mimi nimemuona
Kwa kiufupi amenyolewa yani
nazungumza.
kwenye msiba wa Haitham ndo nilimuona.
kuna uimbaji.
Mara ya mwisho yani kwenye msiba wa Haitham pale msikitini pale Maamur. Baada ya hapo sije kumuona, kabla ya hapo sije kumuona. Kwa hiyo yani yeye utamuona kwenye kifo.
Hapo tunaongelea kuna masuala ya muziki.
Eh? Yeah.
Eti kifo.
Yaani hata kuonekana tu kwenye event haonekani. Don Fumbo siku ile alikuwepo kwenye harusi ya Don Fumbo.
Kwenye event.
Of course alikuwepo.
Yes, alikuwepo.
Ile si familia.
Ndio event ambazo nazungumzia. Angekuwa ametengwa pia kwenye
Yeah.
Hatusemi kutengwa kifamilia. Kwenye muziki mbona atoe ngoma?
Kwenye muziki. Okay, sawa, sikiza. Ndio kitu ambacho nakisemea. Huenda yeye ametoa sababu zake. Apewe muda.
Yes.
Sasa kaniambia nimuelezee.
Janjizi, tuendelee.
Okay, yes. Bana, by the way, stories zilikuwa katika namna kubwa sana. Tumesikiliza ngoma pia inaitwa Chapati. Nataka kujua mistari ambayo imeimbwa mle ndani. Kwa nini Zuchu kuna sukari? Ujue sukari afu chapati kuna namna fulani kama ameona amejipata hivi kwenye
Kitumbua coming soon.
Kwanza hiyo chapati, neno chapati.
Tusubiri.
Chapati limekuwa neno maarufu sasa hivi.
Ni chapati kama chapati kwanza ambayo imemaanishwa huko.
Tena Wema Sepetu ndo mtu alitrendisha hili neno kwamba alikuwa anatukana na nani akasema au unataka chapati?
Sio kwenye nyimbo, kuna nyimbo ya Singeli
No.
Hata dogodogo
ilianza hapo.
Kuna mtu alikuwa anajibishana,
nani?
Ile, okay.
Of course hata Clamvevo anapendaga sijui maharage na chapati na maharage ni kwa.
Chapati na maharage. Ya. Kwa hiyo ni watu wawili ambao wametrendisha sana hili neno.
Nimewahi kusikia kwenye Singeli.
Kwa Zuchu tuseme amepita na fursa.
Yeah, of course.
Tutabaki pale pale kwamba WCB ni watu wabunifu, watu wanajua kupita na fursa of course.
Lakini kuna andazi. Andazi simetoka hivi.
Andazi ya Luludiva hiyo.
Sasa hivi ni mwendo wa vyakula tu.
Sema andazi simetoka kwa Roma.
Kitumbua kwa Fina, tunasubiri kitumbua kutoka kwa Fina.
Yeah.
Mistari nataka nijue kichote. Wewe hujasikiliza ngoma mle ndani. Mimi nataka chapati, ni chapati kama wewe imezungumziwa au ni chapati nyingine?
No, sisi tunaelewa, sisi BASATA, sisi tunaogopa BASATA.
Chapati fulani laini
Mimi kwenye masuala ya serikali mimi sitaki kuingilia, lakini
Kwani wewe unaijua chapati gani? Maana chapati sina hiyo jamani. Kitafunwa.
Chapati laini, wewe kuna chapati laini, chapati ya maji au chapati gani?
ya kumimina. Yeah.
Yes, bwana, hizo zilikuwa ni story kutoka Tanzania 255, lakini Miss D huwa anaita 254, sijui kwa nini.
No.
Wewe ulishasemaga sana hizo bwana.
No, lini?
Kwa story ndo zipo
Yep.
Price 255.
katika namna plus 255 au sio?
Usinisingizie. Hapana.
Yes, bwana, naona mtoto mdogo. SSB Graphics. Kuna vitu ambavyo anaviwaza sana.
Amechoka.
Shehe wangu hujaoa nini? Oa. Siku hizi mimi naitwa Baba Jazani na mke. Ni I'm single, na mke.
Eti amechoka.
Kitu ambacho kipo ni kwamba tunaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki zile ambazo zime make headlines kwenye upande wa Africa. Sema Africa.
Africa.
Yo, what's up? Get in touch.
Yes, we back again, Hop Tiger TZ, Miss D pamoja na Jan GZ ndani
Oh yeah.
All right.
ya Trending za Kibabe, the number one show in TZ.
Show in Tanzania.
Yes, kama kawaida tupo GSM Home Floor namba 3, sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia vitanda, makochi, lakini makabati kwa ajili ya nyumbani na kwa ajili ya ofisini.
Hapa ni mwendo
Acha hiyo tabia yako.
Oh.
Jan GZ, ghetto una kitu gani?
Yo, what's up?
Yaani umetoa GSM Home au umetoa wapi?
Bana, kitu ambacho mimi nimekitoa kutoka GSM Home kwenye geto langu ni kitanda.
Yeah, umekitoa hapa. Yes, Miss D.
Pekee, kitanda tu.
Miss D, kitu gani umekitoa hapa kipo ndani?
Bana, wewe unaishi nyumbani.
Dressing table.
Leo nimehamia kwenye apartment yangu Palm Village pale. Ya,
Kwanza Optega anatakiwa apewe.
nimechukua makochi jana
Oh, umechukua makochi.
Ni mtu wa kwanza anahamia kwenye apartment
ya.
Hiyo apartment ni kwa tuliite ghetto au nyumba sasa?
siku ya kazi, siku ya
Na apartment kuna tofauti ya ghetto apartment. Yeah.
Ghetto tunaishi sisi.
Yaani ghetto kama una ndoo ndani hiyo ni ghetto.
Ukiingia hamna koche.
Kama una ndoo ndani una gesi. Ni ghetto.
Basi mimi mwanangu namiliki ghetto. By the way, nalikubali sana ghetto langu.
Yes, story kubwa Afrika leo ni nini?
Bwana, story ambayo ina make headlines kuna upande wa Africa. By the way, mimi sipendi sana kuwatumia wa Nigeria.
Yep.
Lakini siku moja nishakuambia kwamba hatuna namna, inabidi tuwazungumzie kwa sababu kile ambacho kinafanya vizuri kuna upande wa Afrika kwa time hiyo hapo kinawahusu katika namna moja ama nyingine.
Hatuna namna, yes.
Sasa tumetoka kuona Ayra Starr juzi tu hapa alitoka kushinda tuzo za Afrima by the way, na ni msanii wa kike kutoka kule wanaita Afrika Mashariki.
Ya ya.
Magharibi.
Magharibi.
Yeah,
West. Yaani sema Kiingereza tu, maana ukisema kwa Kiswahili pale kuna
magharibi. Yeah, West Africa. So kitu ambacho nikipo ni kwamba alibahatika kufanya kolabo na msanii huu ni rapa kutoka French, yeah, of course kule Ufaransa. Jamaa anaitwa Nino.
Yeah.
Bwana, kitu ambacho ni kizuri by the way, yeah, anaitwa Nino.
Nino.
Walitoa track ambayo inaitwa No Love, na story ambazo zimemake headlines ni kwamba ngoma hiyo kupitia French kule imepata certificate inaitwa ni gold certificate. Yaani gold certificate ni kwamba ngoma imepata mauzo katika namna ya tape au namna ya streams 500,000 katika nchi jirani.
Yeah.
Kwa hiyo ni ukubwa ambao umeupata, lakini ukitoa hiyo pia ni kwamba alikuwa na ngoma yake nyingine ambayo of course inafanya vizuri sana. Hiyo ameimba mwenyewe inaitwa Bounce. Lakini pia hiyo imepata diamond certificate. Hiyo ni kuanzia stream milioni 1. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa na anaendelea kufanya ukubwa katika nchi za utofauti. French ni sehemu ambayo bado ukubwa wake ni kama dunia hivi, lakini mtoto mdogo kama Ayra Starr sasa hivi ni takriban miaka 2 na kitu kama sio mitatu kwenye game na anafanya vizuri sana. Kuna kitu gani ambacho mnakiona cha utofauti?
Yeah. Ayra Starr ameanza game pamoja na time moja na Zuchu, yani hawajatofautiana sana.
Yani
Ingawa kiumri kidogo Ayra ni mdogo, hajafikisha
of course.
Mdogo sana.
hata 23 hivi, hajavuka.
Mtoto mdogo.
Lakini Zuchu ukiangalia age yake 30 something.
Sasa
Yeah.
Ndugu yangu.
amefika hajafika.
Zuchu
Ah, serious?
Hajafika bana.
yani tuachane na kuedit vyeti. Kwa sababu Zuchu amefika hadi chuo.
Zuchu bado Zuchu katoto yule.
Hadi chuo amefika. WCB amekaa miaka 5. Yaani leo tu kufanya back vocal kwenye show za Mondi sio ni miaka 5.
Yes.
Chuo amemaliza akiwa na miaka mingapi? 10.
Siku 10 na kitu hapo katikati.
Kasoma chuo yule India huko. Kaja WCB amekaa miaka 5, kashiriki sio nini na nini. Ana 30 yule.
Ah, sheisha.
Lakini ukilinganisha mafanikio utagundua kwamba Ayra ana mafanikio makubwa sana. Tumeona amechukua Afrima ya Best Female Artist in Africa 2023.
Yes.
Kwa hiyo ni mtu wa kuweka jicho kubwa sana kwake of course, lakini yote kwa yote tuseme lebo yake inambeba.
Yeah, of course.
Siku moja nishakuuliza kama WCB ukisema kwamba utaje lebo tatu bora Afrika itaingia au haitaingia, ukasema itaingia.
Of course.
Lakini hilo hilo swali ukiulizwa kwamba lebo namba 1 Afrika utasema ni Mavins, si ndio?
Of course,
Yeah, dogo yuko pale.
Yes.
Sasa dogo yuko
tusijipendelee sana.
Mother.
pale. Sasa unategemea asifanikiwe kweli? Kwa hiyo wenzetu wamesha invest kama unavyosema kila siku investment ni kitu cha msingi sana.
Yes. Yeah, tushazungumza sana mara kibao, yes.
Yeah.
Miss D, kuna kitu gani ambacho naona una cha kuzungumzia kwenye story hii?
Kwa
Mara nadhani tumewahi kuzungumza mara kibao sana kwenye trending za nyuma kwamba Nigeria kuna sehemu wametuacha. Kwa hiyo zile move zao ambazo wanaendelea nazo ni kitu kizuri kwa sababu wenyewe tayari washajiwekea hayo mazingira. Kuna wasanii wakubwa na wao pia wanafanya vizuri.
yep.
Wanawekeza sana kwenye muziki na ndio maana wanafanikiwa. So,
Kwa tuendelee kupambana sana.
no, tuendelee kupambana pia ubunifu, tutafika huko ambapo watu wamefika. Ni mdogo mdogo lakini watu wanatakiwa wawe wabunifu zaidi.
Yes.
Ushirikiano pia Wasafi Festival tunatamani pia kuona watoto wa kike wengine.
Yes, ushirikiano.
Yeah, jana tumezungumza. Sio jana, sio juzi.
Yes, juzi juzi.
Of course, juzi juzi juzi.
Yeah, juzi juzi. Yeah, kama mtazamaji wa Manara TV kama hujatazama hiyo basi angalia pale kwenye playlist.
Akina Fina, Maua Sama, Nandy.
Alafu angalia ya juzi utakutana na hiyo mada tulidadavua kwa uzuri kabisa.
Za trending za kibabe.
Yes, mpaka hapo tuna la ziada, lakini niseme kwamba miwani mikali kama hii hapa tumevalishwa kutoka Clear Optics.
Clear Optics.
Jamaa anapatikana
Alafu siku zote mnasemaga mimi hii miwani haivaliwi hapo. Sasa ngoja kwanza.
Yeah, miwani inatoka Clear Optics ground floor pale utakutana na bro ambaye ana kama uchebe fulani hivi.
Uchebe
Sasa
Yes, kaka fulani hivi.
kama mimi, kama mimi.
huo ni uchebe.
Ukimkuta ametupia miwani yake mwenyewe.
Msiongelee uchebe, uchebe, uchebe kama mimi.
Yeah, sasa mwambie kwamba mimi nataka kupoa na miwani mikali kama Miss D, Janjizi, Hot Take It Easy wanavyopoa kwenye trending za kibabe.
Uchebe kama mimi.
Yes, na yeye atakuhudumia. Miwani kama hii hapa unajipatia kwa shilingi 50,000 tu. Yeah, lakini hata hii hapa ni 50,000.
Hii sio 50. Hii.
Hala, mambo vipi mtazamaji wa Manara TV? Welcome back to the most entertaining show in town. Hapa na kupatia taarifa mbalimbali zinazotrend nje ya mipaka ya Tanzania. And of course, my girls Hope Tege TZ pamoja na Jan Jizi, without forgetting the beautiful lady herself Miss D, wamemaliza kukuambia vile ambavyo actually kutaarifu, kukuhabarisha stories zote zile ambazo zimetrend Tanzania lakini Africa, and here I am, I got a visa, let's go. Bana, as we all know, hatimaye Rihanna pamoja na ASAP wametuonyesha sura ya mtoto ambaye huyu mtoto amekuja na story nyingi. Kwanza the date alozaliwa, watu wamekuwa wakiguess, hakuna mtu anajua huyu mtoto alizaliwa tarehe ngapi exactly, lakini pia Jina la mtoto lilipotoka watu wakawa wanasema jina linaanza na R, yako majina matatu, mara majina mawili, lakini tukaja tukapata majina ambayo ni Rose Meyers. Sasa sura yake imekuwa kwenye mtandao, like unfortunately Rihanna pamoja na ASAP wameonyesha sura ya mtoto wao wa pili Riot. Sasa katika picha za pamoja za familia, unajua familia sasa hivi, like I told you earlier before, I think back then kama wiki mbili zimepita nikwambia sasa hivi familia ya Rihanna ni familia ya watu wanne, na maanisha ASAP, Rihanna pamoja na watoto wao wawili RZA na Riot. Aha. Sasa kuna picha ambazo zimetrend katika mitandao usiku wa kuamkia leo zikionyesha familia ya Rihanna. They were happily enjoying the vibe. I don't know, was a photo shoot? Sijui. I don't know, maybe they went out. Vyovyote ilivyokuwa, lakini sura ya mtoto wa Riri imeonekana. Aha, officially. Sasa hivi tunamjua mtoto. Lakini sasa we still stick on the date. Date mtoto aliyozaliwa haijajulikana mpaka leo, lakini inasemekana amezaliwa mwezi wa 8. Mimi na wewe hatujui. Okay, story nyingine ambayo imetrend nje ya mipaka ya Tanzania bana, kuna kitu kimekuwa revealed. Kuna watu wengi sana wanafikiri rapper Offset ametoka tu kama rapper, yani alianza kama amateur, amekuja amerap, baadaye akajipata akapata kuwa katika kundi la Migos, lakini baadaye akajipata kuwa na Cardi B, the queen herself. Lakini I tell you what, Offset ametutaarifu ama ametujuza kwamba yeye ameanza kujitafuta toka bado mdogo. Naposema kujitafuta, I mean he was there fighting for this star thing toka bado mdogo mdogo, unajua. Sasa ametujuza kwamba ukitazama performance ya Whitney Houston ambayo alifanya mwaka 2002 katika ngoma yake What You Looking At, ngoma yake ya What You Looking At, Offset alikuwepo kama backup dancer. Can you imagine Offset was once a dancer? Ukitafakari, lakini pia ukiangalia katika performance ya BET mwaka jana, I mean 2022, Offset pamoja na Cardi B waliperform and they had the dancing moves were so mob. So kipaji kipo, sema tu ameamua kukuza kile kikubwa zaidi, au tunasemaje? Au ameamua kuchagua kimoja, vinaweza vyote vikawa vikubwa, lakini akawa ameamua kuchagua kimoja. Offset was once a dancer. Sio maneno yangu, ni maneno yake. Mimi naitwa Whitney Mwanda. Sina jingine, lakini all I have to tell you is that keep subscribing to Manara TV, lakini pia social handles zetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunatumia jina moja tu, Manara TV underscore. I go by the name Whitney Mwanda. See you next time.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.